Mzee wa kujichora, mambo vipi?
Ah, fresh.
Upo vizuri?
Namshukuru Mungu.
Unajisikiaje kwa siku ya leo Young Africans kuvuka hatua ya fainali, bado wewe una nusu fainali ya pili?
Mimi najisikia vibaya.
Kwa nini?
Najisikia vibaya kwa sababu moja. Kama Simba kesho atavuka, maana yake itakuwa ni mbaya sana kwetu sisi. Kwa sababu moja. Kwenye fainali mbili hatuwezi kutoboa zote. Sasa nielewa?
Kwa nini? Kwa nini hamjiamini sasa?
Sio kwamba sijiamini ndani ya pichi. Ndani ya pichi sina shaka, lakini nje ya pichi sasa ndo mashaka yangu yalipo. Yaani maana yake kama tutacheza fainali tarehe 29, maana yake tuna fainali ya tarehe 3 nyingine tena ambayo ya kuamua nani bingwa NBC msimu huu. Tukifungwa tarehe 3, maana yake sisi ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake tumekosa ubingwa juu point 8. Tukishinda maana yake itakuwa advantage kubwa sana. Tumuombee sasa yeye michezo yake ya mbeleni ya haribu, maana yake itakuwa tofauti wa pointi 2. Lakini kama tutashinda tarehe 29, maana yake uwezo wa kumfunga tarehe 3 tutakuwa hatuna. Lakini wenzetu wana uwezo wa kutufunga sisi back to back, na ndio maana wametufunga mara 6.5 kwa mujibu wa wao wenyewe. Nusu wameitoa kule Zanzibar. Mimi sina shaka na Simba wachezaji kwamba labda pichi ya nini ndani ya pichi, sina shaka nao. Yaani wako vizuri sana kina Anicet Oura, kina Libasa Gwe, eneo la Simba eneo la ambalo lina ukakasi ni moja tu, eneo la umaliziaji. Lakini eneo la kiungo, eneo la ulinzi sina shaka nao. Elewa, eneo la umaliziaji, striker wetu leo anamka vizuri, kesho amki vizuri. Lakini kama angekuwa anafanya kazi yake ipasavyo, maana yake angekuwa ni striker ambao hakutisha sana. Leo tungekuwa tunazungumzia anaenda kucheza wake Man City kule, anatoka yeye anaingia Haaland, au anatoka yeye anaingia Haaland, au anaingia yeye anatoka Haaland. Si umeelewa? Kwa hiyo lakini hatupi vile vitu ambavyo sisi wana Simba tunavitarajia, tunaviviona. Na unajua ukimwangalia unamuona kama Haaland fulani hivi au kama Lewandowski fulani, lakini sasa unachoenda nini, kitu ambacho unaenda kukiona uwanjani sio kile ambacho tunakiona sisi kwenye macho yetu mbele ya striker wetu, si umeelewa? Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kwamba ukiniuliza kitu gani nahitaji, nahitaji Simba kesho hata itolewe tu.
Hicho ndo unahitaji.
Itolewe tu ili tujiandae kwenye mechi ya tarehe 3. Shehe, mechi ya tarehe 3 imebeba taswira kubwa yani ya kila kitu. Si unanielewa? Lakini yani tarehe 3 kama Simba inapoteza, maana yake viongozi watatukanwa sana. Sasa hofu yangu tusirudi kule tulikotoka. Si unanielewa? Lakini timu sasa hivi inaenda vizuri, tuko kwenye reli mzuri kabisa. Tena reli ya standard gauge ya mwendo kasi. Dar to Dodoma masaa 3 tu. Si umeelewa? Lakini sasa kama itatokea tofauti na ushindi tarehe 3, maana yake tutarudi kule tulikotoka. Tutaanza tena, tutatukana Mangungu, watatukana nani, watafanya nini? Sio katika wale ambao wanatukana viongozi, lakini hofu yangu ndio iko hapo. Ndio maana nikasema bora kesho tutolewe ili tujiandae, focus iwe mechi ya tarehe 3.
Bora kesho tolewe.
Najua watu wanaweza kalaumu kwa nini tumepeleka kule Isamuhyo sijui nini, hamna. Sasa hivi kinachohitajika ni ushindi, sio mashabiki wajae afu tufungwe. Si unanielewa? Lakini naomba wanielewe hili. Tunachohitaji ni ushindi. Hata kama tukichezea baharini washabiki wakiwa wanne, tushinde. Hatuhitaji kwamba ndani ya Stadio Benjamin Mkapa watu 60,000 wamejaa, lakini unafungwa wewe na kuletea faida gani? Maana yake mtatoka nje, mtapigana, mtalombana, lakini mwisho wa siku tunapeleka pale ndani ya Meja General Isamuhyo, uwanja wenye mlango huu mmoja, sio hakuna kuruka ukuta. Kwa hiyo ndio ombi langu hilo kwamba mimi ukiniambia na maombi, tena haya maombi sio kama labda ya kupepesa macho shehe wangu, na wasifikirie kama natafuta labda content. Hamna, siko huko. Mimi naongea kutoka moyoni kwa sababu kile ambacho tunakipata mitaani hatuwezi kukifuta kwa kombe la Muungano. Sio, nielewa? Lakini yani tunamfunga tarehe 29 alafu tarehe 3 anakufunga au anatoa sare. Mimi ndani ya dakika 90 sina shaka wachezaji wanacheza vizuri, lakini je, tutaweza nje ya uwanja? Tunaweza kucheza? Hatuwezi kucheza nje ya uwanja. Ukiniuliza kwa nini, nasema viongozi wetu hawana mshikamano. Si umeelewa? Muunganiko wa viongozi, huyu atasema hivi, atasema vile. Hicho ndio kitu ambacho tunafeli sisi. Lakini ukija ndani ya dakika 90 wachezaji watacheza vizuri sana. Hata ukiangalia jinsi gani tunapoteza kwa mazongezonge tu. Baadhi ya wachezaji wao wana michezo yao ya ajabu ajabu, umeelewa? Viongozi nao sijui wana michezo ya ajabu ajabu. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho ambacho mimi nasema kwamba mechi ya tarehe 3 ndio mechi ya fainali kwangu mimi. Mimi sio ile.
Kwa hiyo muungano mumwachie Young Africans.
Mimi binafsi naweza kusema hata akichukua wewe, wengine waliobakia sisi tujitoe tu. Wengine waliobakia kama tutatukana usiokee. Kwani huyu nani mafunzo si ni mafunzo eh? Mbona msimu mwaka juzi alitutoa kwenye kombe la Mapinduzi? Kwa hiyo haina shida. Si unaelewa?
Kwa mimi ndo ombi langu hilo. Mechi ya tarehe 3 nikuambie ndugu yangu, ndio inabeba taswira ya kila kitu. Kama itatokea tofauti na ushindi, shehe, tunarudi kule kule tulikotoka.
Kwa hiyo jicho lako sana limetazama mchezo wa Mei 3, lakini vipi kwa upande wa Young Africans unavyowatazama kuanzia kwenye muungano hata hiyo Mei 3? Unawaonaje? Safu ya ushambuliaji wao inakuwa na idadi kubwa sana ya magoli.
Unajua nikuambie kitu kimoja, Yanga wanatengeneza nafasi, wanatumia nafasi. Sisi tunatengeneza nafasi, sometimes hatutumii nafasi. Tunasuasua. Lakini sasa nikuambie kitu kimoja, hata Yanga angekuwa hatengenezi nafasi, yaani tubadilishe sisi tuwe, yaani wale mastrika ambao wanafunga waje Simba, sisi tuende kule. Si unaelewa? Si unanielewa lakini? Lakini kile kitakachotokea sicho kile. Wale pale hata wale mastrika wote wasicheze. Wanakuwa hatari sana kucheza na Simba. Wanajituma sana, kila mchezaji anacheza kwa 100%. Lakini sisi tuna ile mpira tusema starehe, tumeridhika. Na ndio maana Simba unaweza kuona inashinda goli 3 au goli 2. Mwisho wa siku tunaona inachezea pasi tu yani. Yaani washarizika. Sielewa. Lakini wenzetu wakipata la kwanza wanataka la pili, wanataka la tatu, la nne. Tena wakifika la nne ndio watatafuta la tano na la sita. Kwa hivyo kwa roho mbaya. Kwa hiyo wala hata wasicheze mastrike watakuwa wabaya sana wakicheza na Simba. Kwa sababu kila mchezaji anapocheza na Simba anajua bwana, hii ndio mechi ya kufa na kupona. Kila mtu aonyeshe kila alicho nacho. Sio mbinu ya mwalimu tena. Wala akisema tucheze kama sasa hivi tunacheza kimbinu, tupishane, hawana uwezo wa kutufunga sisi. Lakini kwa kujituma wachezaji wao, shehe, ile ni hiyo sio power bank wala solar. Sijui tuseme ni mota. Unaweza kusema wachezaji wamefungwa mota.
Wachezaji wa Young Africans.
Yaani kama wamefungwa mota hivi. Yaani unapata ukakasi yani. Sema hawa ndio wale tunawaona wanacheza na TMA, wanarukaruka ndo hawa. Najiuliza wamekula kitu gani? Au kuna vitu wanatumia viko nyuma ya pazia hatuvijui. Yaani unajiuliza unapata, yaani mimi najiulizaga. Shehe, nikwambie kitu kimoja. Kama itatokea tutashinda tarehe 3, basi Mwenyezi Mungu itakuwa mimi binafsi pamoja na mashabiki wenzangu wote, hakuna mshabiki anayopenda Simba ishinde kula afu tufungue kwa, hakuna mshabiki huyo. Na kama yupo ajitokeze. Kama tutashinda tarehe 3, shehe wangu, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuheshimisha. Pili sasa, tumeelewa? Hapo sasa kinachofuatia sasa ni ubingwa. Sasa sababu katika vitu ambavyo tumewini kitu kimoja. Tumewini jambo katika vitu vitatu, tumewini kitu kimoja. Tumepeleka Meja General Isamuhyo, uwanja wa jeshi. Ukifika pale getini juu pale kwenye lango pale unakuta kabisa Meja General Isamuhyo Stadium, maana yake pale hatoki mtu. Sisi ndo yani kule si Guantanamo, walinzi wa Guantanamo ndo wako pale sasa. Unaelewa? Mbili, kitu cha pili, kitu kinachobaki katika vitatu ni kumfunga Yanga. Kitu cha tatu ni kuchukua ubingwa NBC. Tokeo amekuja kudhamini NBC, hatujawahi kuchukua kombe hili. Sisi mara ya mwisho ni kombe la Vodacom kama sijakosea. Simeelewa. Kwa hiyo bingwa sisi hatujachukua, manake kama ndo tukiuliza bwana historia ya Tanzania kwenye kombe la NBC si hatumo. Wako Yanga tu. Simeelewa. Kwa hiyo mimi ndio kitu ambacho nakihitaji binafsi, kombe la NBC tumfunge mtani ili turejeshe heshima yetu. Hakuna kitu kingine.
Shukrani sana mzee wa kujichora Mustafa.
Asante sana. Mungu ibariki Simba, tarehe 3 ishinde. Mungu naiombea Simba kesho itolewe. Ishinde. Mungu ibariki Mlandege kesho ishinde.